Mtazamaji, hapa leo tunaenda kuangalia mradi wa bwawa kubwa zaidi la umeme la Julius Nyerere. Hapa ndiyo eneo la bwawa na hapa unapopaona ndiyo eneo ambalo umeme utapokelewa, yani switch yard, na hapa ni ukuta wa kuzuia mafuriko katika bwawa, na hapa ndiyo eneo la makazi ya wanaosimamia mradi. Hizi hapa ni barabara ambazo zitatumika kufikia mradi, vyote vinaendelea kutekelezwa. Lile ndiyo bwawa, kwa mbali unaliona ni kubwa na lina visiwa, huwezi amini kwamba limetengenezwa na wanadamu. Lile pale kubwa sana. Hapa ndiyo eneo ambalo kumejengwa tuta katika bonde kubwa ambalo lilikuwa linapita mto Rufiji, eneo ambalo bonde limekuwa na upana mdogo, basi likajengwa ukuta mkubwa au tuta kubwa lililozuia maji kuendelea na safari. Maji yalilazimika kujaa katika tuta hili au katika ukuta huu wenye urefu wa mita zaidi ya 180. Maji yalilazimika kujaa eneo lote ndipo yaendelee na safari, na kwa kujaa kwa maji hayo ndipo likatokea bwawa kubwa. Mtazamaji, leo na kuchukua kuingia ndani katika chumba cha mitambo hiki hapa. Huku kuna mitambo ya kutosha ya kusaidia uzalishaji wa umeme. Huku ndiyo kila kitu, powerhouse, eneo ambalo nguvu ya umeme ndiyo inazalishwa, eneo ambalo ndiyo kila kitu, eneo ambalo ndiyo roho ya mradi huu, eneo ambalo ndiyo kiini cha mradi, ndiyo engine ya mradi. Hapa unapopaona ndiyo eneo ambalo kila kitu kinafanyika. Katika eneo hilo kwa juu kuna kitu kinaitwa surge tanks. Surge tanks ni eneo ambalo maji yana uwezo wa kupumulia. Ikumbukwe maji yamechepushwa kupita katika mahandaki chini ili yazalishe umeme, na juu ya mahandaki hayo ndiko kuna surge tanks, maji yaweze kupumua. Pembeni kuna mitambo ya kuzalisha umeme, yani powerhouse, na hapa ndiko ambako umeme utaanzia. Unaweza kuona waya za umeme zikitoka katika eneo hili la powerhouse zikielekea kwenye kituo moja kwa moja kwenda kwenye grid ya taifa. Hapa ndani kuna mitambo ya kutosha yenye kuwezesha kuzalisha umeme. Ni hivi, jumla ya mitambo 9 yenye uwezo wa kuzalisha megawatt 235 kila moja imesimikwa katika eneo hili na inaendelea kusimikwa. Kila mtambo utazalisha megawatt 235. Kwa jumla yote itazalisha umeme wa megawatt 2115. Unaambiwa umeme huo ni zaidi ya mara moja na nusu ya ule unaotumika sasa nchini Tanzania, yani megawatt 1600. Hapa unashuhudia vinu pamoja na mitambo ya rubbing ikiendelea kuwekwa au kusimikwa katika eneo hili la uzalishaji wa umeme, yani eneo la powerhouse. Huu ni moja ya mtambo katika mitambo 9 itakayosimikwa katika eneo hili. Huu pia ni mtambo mwingine tena unaendelea kusimikwa. Jumla ya mitambo 9 ikishirikiana au ikisaidiana kuzalisha umeme itazalisha kiasi cha megawati tunazozihitaji zaidi ya 2115 ambazo zitasababisha taifa letu kuwa na umeme wa ziada, yani power surplus. Hapa utashuhudia sehemu 9 za kusimika vinu vya kuzalisha umeme au mitambo ya kuzalisha umeme, ambapo kila sehemu itazalisha umeme wa megawati 235 kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Nadhani kama na hesabu utagundua iko 9. Hapa unakutana na mainjinia pamoja na wataalam, yani technicians, wakiendelea kufunga mitambo au kusuka mitambo katika eneo hili la uzalishaji, yani eneo la powerhouse. Eneo la kiuzalishaji, eneo ambalo ndiyo kila kitu katika eneo la bwawa.
Nikuambie tu kampuni ya Arab Contractors Limited ndio wanaotekeleza mradi huu. Na mtazamaji, surge tanks zile unazoziona tatu zilizotokeza chini yanapita maji na ndani ndio kuna mitambo inayozalisha umeme. Hapa ni kituo cha kupokea umeme uliotoka ndani kwenye mitambo, yani kinaitwa switch yard. Kutoka kwenye kituo hiki umeme utaingia kwenye gridi na kuanza kusafirishwa kuelekea Chalinze kwenye gridi ya taifa. Unaweza kuona umeme wa msongo wa kV 400 wa njia mbili ukitoka katika eneo la switchyard kuelekea Chalinze. Hapa ni kuta maalum zenye kuhakikisha kwamba kunapotokea mafuriko basi maji hayazidi eneo hilo kwenda kusababisha madhara katika maeneo mengine, yani katika lower Rufiji. Kuta hizi ambazo hujulikana kama saddle dams zitahakikisha maji hata yakizidi basi yanajaa tu katika eneo hilo na kuongeza tu ukubwa wa bwawa au eneo la bwawa. Lakini wakati huo huo kuta hizi kwa juu zimewekwa barabara ambazo zitatumika kama access roads, yaani barabara za kuwezesha watu kufika katika eneo la mradi. Operational Village. Hili ni eneo ambalo ni kijiji cha waendesha mradi. Katika eneo hili wakazi wanaoishi hapa watakuwa ni wale tu wanaohusika na mradi huu na wenye kuusimamia mradi huu. Kijiji hiki kiko eneo la mradi na kiko eneo ambalo limezungukwa na hifadhi za wanyama. Kwa hivyo eneo lote la makazi limepigwa fensi na ikawekwa vizuri. Ndani barabara ni nzuri, zimewekwa lami kiwango. Makazi yaliyopo hapa ni makazi yenye viwango, nyumba zenye ubora na barabara za kufika katika eneo hilo zina ubora na kiwango kinachofaa. Barabara za kuufikia mradi zinaendelea kuwekwa sawa, ikihusisha pia ujenzi wa daraja la kuvuka mto huu, mto Rufiji, kwenda ng'ambo ya pili. Ujenzi umeenda vizuri. Kampuni Arab Contractors inastahili pongezi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ile ya JPM inastahili pongezi zaidi, na haswa katika kuanzisha mradi huu na kuja na mawazo haya, yaani mawazo ya baba wa taifa Nyerere. Na Samia anastahili pongezi katika kipindi kigumu, lakini hakusimamisha chochote, mradi ukaendelea. Tuambie kupitia maoni unasemaje. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kisha kutuambia kupitia maoni. Karibu.